Tulia kiasi kiasi.
Unasemaje?
Man msee man nimechelewa man, au sioni magari mtu na mtu mlikuwa anangoja hapa kuja anichukue man, hapatikani man.
Kitu ya kwanza hapa mahali umesimama hapa hakuna magari. Magari zinachukuliwa huko mbali huko.
Oh, huko mbele.
Huko mbele. Sasa unafanya nini hapa?
Man ilikuwa niende mwituni man, alafu nimechelewa man.
Sasa hizi unajua hata ukipata hizo magari hapo, hauta kufikia mahali unafaa kufikia.
So unaweza cheza kama bro hivi ni accommodate kidogo.
Unaona ni masaa ya curfew? Sasa utafanya.
Yani unajua msee yenyewe man, hii dunia ni kusaidiana man. Jamaa, unaweza ni accommodate man tu leo tu.
Waje kwanza.
Kwa leo tu man.
Sasa hizi mani mambo na COVID. Unaona hata una mask, unanikaribia hivi kwanza.
Man sina corona. Uchumi ni bad siwezi nunua mask.
Okay, mimi kama nakuwa accommodate sasa lazima ukuje na chakula yako yenye utakula.
Sasa chakula nitanunua wapi saa hii hadi wewe?
Si hapo kuna duka hapo karibu na mahali naishi.
Ehe.
Hata mimi kwa nyumba yangu mimi room ni moja. Alafu hapo mimi naishi na bibi yangu na watoto wangu.
Moja. Ehe.
Si room ni moja. Sasa labda ulale hapo kwa corridor.
Mimi niko sawa, bora tu polisi wasinishike.
Kwa corridor. Na hakuna shuka na hakuna blanketi. Sawa?
Ai man.
Utajipanga nayo.
Hadi tu kaka, lakini niko na ka jacket hivi usi.
At least hapo wewe huwezi umia sana. Si unaona sasa?
Mhm.
Lakini sasa ujue wewe ukifika pale chakula yenye utakula leo ni ya kwako. Sisi kupatia malazi na kupatia chakula bwana.
Ah, msee man. Hujanipatia malazi.
Kwani corridor iko kwa nani?
Ya uko na ujinga hadi wewe.
Msee.
Mhm.
Hii dunia acha usikuwa unaongea mbaya bwana. Unaongea mbaya unaona mahali unaenda kulala.
Sijaongea mbaya.
Unaona? Ndio nilikuwa accommodate lakini ujifunze tabia sawa? Lakini tukifika huko utajua utakula chakula yako na chakula yako.
Sawa sawa.